Nangoja tu kufa.
Ndio. Tuko na Sammy Mwambi mkali hapa ndani ya studio.
Pengine naam, pengine niulize swali la kuhusiana na muziki
Naam.
Niulize bwana.
kabla kusema unangojea kufa, kabla kufa kufike.
Ndio.
Una jukumu kubwa sana. Kwanza nikuulize swali, muziki wa kizazi chenu na kizazi hiki kuna tofauti kubwa sana, ni kama bonde la ufa.
Ehe.
Sijui unaweza kuongelea nini kuhusiana na muziki wa kizazi cha sasa?
Kizazi cha sasa bwana, mimi kwanza nafanya kuchagua nyimbo.
Mhm.
Mhm.
Nikisikia nyimbo nazima hata redio kabisa, ama nabadilisha.
Naam.
Mhm.
Si upende kabisa muziki wa kisasa.
Naam.
Kwa nini? Kwa nini?
Lakini nafanya kuchagua, si walaumu.
Mhm.
Naam.
Sababu wao wanatumia makompyuta.
Mhm.
Hawatumii kwamba wamezaliwa ni musician.
Naam.
Mhm.
Naam.
Hawajui kupiga gitaa.
Mhm.
Ndio.
Wanakuta mtu studio kama vile niko sasa, wewe unaanza kunipangia drums, gabaja bagaja bagaja na mkebe mkebe.
Mhm.
Naam.
Mm.
Basi wewe ni kuweka sauti tu.
Mhm.
Mhm.
Sasa sijui
Na hiyo sauti pia mara nyingi huwa hata si trained vocal.
sengine hata wengine mimi nawasaidia kutunga. Hapa bwana si vizuri bwana.
Mhm.
Maana mzazi akisikia
Mhm.
Mm.
hatasikia nyimbo yako. Sasa nifanye nini mzee? Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Nawarekebisha.
Naam.
Naam.
Umetaja kitu kizuri kwamba unawarekebisha, ndio ilikuwa swali langu la pili linakuja. Wewe kama mkongwe wa kwenye muziki unachukua hatua gani? Ni hatua gani ambayo unafanya kuhakikisha kwamba unawasaidia vijana hawa na kuwasaidia waweze kufanya muziki ambao ni wa manufaa, muziki ambao utaishi? Maana muziki wa sasa hivi ukikaa sana wiki 2 ama wiki 3.
Utalijibu hilo bwana Sammy tutakapokuwa tunarudi sasa hivi. Kumbuka mwanakamati, kama ndio umefika sasa hivi ni ndani ya Afro Bomba, tuko na mwanamuziki wa jadi aliyesifika sana kwa kupiga gita maarufu sana Sammy Mwambi Mkali. Baada hajatuambia jina la ukali alilitoa wapi, alikuwa kwenye bendi gani zile za tokea kitambo, atakuwa anatujuza. Lakini kwa sasa hivi cha kukufahamisha tu ni kuwa zimetimia saa 11:30 ikiletwa kwako na Airtel Unlimited ndani ya Afro Bomba.
44# kujiunga na mtandao wa Airtel Unlimited na uendelee kutembelea mtandao ya kijamii ya Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp na Gmail hata ikiwa bundle zako zimeisha.
E bwana, unalitizama Afro Bomba ni kamati teule, si unajua hapo ndo tunaweka masuala yote ambayo yanahusisha jamii na zile gumzo za jamii kutoka mitaani
Airtel Unlimited inakuwezesha kufurahia huduma za mtandao kwa muda mrefu hata ikiwa bundle zako
Leta ile simu.
tunaziweka rasmi hapa na tunahakikisha kwamba tumezisuluhisha, na sio sisi tunasuluhisha, ila wanakamati wenyewe.
zimeisha. Kumbuka kujiunga, bonyeza *544#.
Nafikiri unawaona eh? Unawaona wanakamati hao, wako wengine nje pale wamekaa wanachungulia kwa kioo, yaani wote ni wanakamati wale.
Na katika miale ya baraka.
Naam, inapotimia pale juu ya alama naye Eliakim Mwachoni. Serikali ya Mombasa yalenga kudhibiti shughuli za ujenzi, wabunge watakiwa kubuni sheria dhidi ya mawakala, na makumi ya watu watekwa nyara na Islamic State. Pata kujua hizi na zingine nyingi zitakazokuwa zinachipuka pale juu ya alama naye Eliakim Mwachoni saa 12. Naam, kwa maana kubwa tu tuko na Sammy Mwambi Mkali. Kuna wimbo hapa Sammy unaitwa Wakesho, tunataka tuucheze. Labda wimbo huu wa Wakesho uliutunga kwa Wakesho ni mtu fulani ama pia ni ubunifu tu?
Wakesho ni mwanamke.
Naam.
Naweza kusema ni ubunifu kwa sababu ya wewe unavyofikiria ndivyo unavyofikiria kwa ule uhai tulionao kama sisi wanaume.
Ndio. Naam. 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 Naam.
Naam.
Unaweza kuona mwanamke amepita, basi hisia zinakuja nyingi.
Mhm. Ndio.
Mhm.
Sasa kama wewe hutaki, kuna mwingine anamtaka.
Naam. Naam.
Mhm.
Sasa inabidi nieleze kwamba huyu mwanamke ni mzuri.
Ehe.
Hata kila akipita itabidi nigeuze shingo.
Naam. Eh bwana,
Na si mimi,
Mhm.
Si wewe.
lakini ni wengine.
Wengi.
Mhm.
Ni Sammy Mwambi Mkali. Sammy, kabla tujacheza wimbo wa Kesho, uliweza kuingia kwenye zile bendi za kitambo zile, labda tu unaweza kutuorodheshea zile bendi ni bendi gani na gani na gani?
Naweza.
Naam.
Kwanza nilianza Vuria Mwangeka Brothers Taita.
Ndio.
Baada ya kuchukuliwa na Mluya fulani nikaenda Nairobi, nikaenda nikaingia.
Ndio. Huyo Mluya jina lake nilisahau.
Nimelisahau bwana. Kitambo sana.
Eh.
Mimi nilikuwa nafikiria tu gitaa tu nitakwenda piga gitaa Nairobi.
Mhm.
Siamini.
Jiji.
Mhm.
Jiji. Wakati huo si kama wakati wa sasa.
Ndio.
Wakati huo unaambia toa kofia hiyo unaitoa.
Naam.
Usalama ulikuwa ndio hakuna kabisa.
Mhm.
Nakumbuka bwana nilipiga gitaa Polygram mbele ya Fadhili William aliyopiga Malaika, mbele ya Isaya Mwinamo aliimba nyimbo na nyimbo, lakini akaamini nyimbo yangu, gitaa yangu pia ni nzuri.
Polygram Records. Naam. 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 Ndio.
Naam.
Okay.
Kwa sasa hivi hawapo.
Naam, katika ule utajo ule ulipo kwenda kule na wewe Mluya alikupeleka, labda ni bendi gani na gani kwa majina zingine ambazo unakumbuka? Kila Super Wanyika, kina Leo Wanyika.
Mimi nakumbuka Joseph Kamaru na DK Lulu's Band, kila Mambogo Brothers na Lekli Mambogo.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Super Wanyika Ndio niliingia bendi yangu ya kwanza za Kiswahili.
Ndio. Naam. Mhm.
Hapo ndio nilijijenga kwa hizi bendi.
Hapo ndio ulijijenga. Lakini kabla hapo kwenye Les Wanyika?
Les Wanyika ndio niliingia baadaye, baada ya kutoka Super Wanyika
Okay, baada ya kutoka Super Nyika ukaingia kwenye Les Wanyika.
nikaingia Les Wanyika.
Naam, kulitokezea nini ndani ya Les Wanyika pale?
Kwa Les Wanyika bwana, nasikitika, wacha niseme ule ukweli.
Ndio.
Ulikuwa huruhusiwi kutunga nyimbo kwa Les Wanyika.
Kwa nini?
Anachokijua ni marehemu.
Unazungumzia John Ngereza.
Wivu wa hali ya juu, John Ngereza.
Naam.
Na John Ngereza alikuwa dikteta wa hali ya juu hata kipesa.
Mhm.
Lakini unataka kujua kwa nini usivumilie,
Mhm. Ndio. Kwa hivyo hata kama ulikuwa unajua utunzi, ulikuwa upewi nafasi ya kutunga.
upewe nafasi. Lakini gita yangu ilikubalika.
Ndio.
Mimi nikiingia itabidi Ngereza aje anipokonye.
Mm.
Nakumbuka wakati fulani, nafikiri ni marehemu Matalanga, alikuwa mkubwa wa polisi wa Butere, alikuwa amenipatia 1000 hapa.
Naam. Mhm. Ndio. Naam. Mhm.
Ngereza akasikia uchungu, pamoja na Tom Malanga ambaye yuko hai sasa.
Ndio.
1,000 wakati huo ni pesa mingi sana.
Mhm.
Pesa mingi sana,
Mhm.
Ni kama vile umepewa milioni 1 sasa hivi.
mpaka tukafanya kesi.
Naam,
Ngereza akamwambia Sammy akipewa pesa pale mtu asiingilie.
Ndio.
Kwa upande mwingine alikuwa mzuri, na kwa upande mwingine alikuwa mkali zaidi na ubaya wa ukali.
Ndio. Alikuwa mkali zaidi. Sasa chimbuko la wewe kukua pale ndani ya Les Wanyika, alafu kuna Ngereza, kuna wakati akapata safari.
Kabla ya hapo mzee wa kiti, ametutajia Super Wanyika.
Mhm. Naam.
Kilichomtoa kwa Super Wanyika kuja kwa Les Wanyika ilikuwa ni nini?
Tatizo lilikuwa lile lile.
Mhm.
Mimi nakumbuka kabisa AIT company ya kutoa marekodi walitaka nyimbo za Super Wanyika.
Naam. Ndio.
Naam.
Mimi nikawaambia Super Wanyika ziko nyimbo.
Ndio.
Mhm.
Kumbe nani Isa Juma alikuwa hana nyimbo, lakini nilikuwa najua kuna nyimbo.
Naam. Ndio.
Tukaambiwa tuende studio saa hiyo hiyo.
Mhm.
Nilipoenda ndo tukapiga Ateka.
Mhm.
Ewe Ateka, mbona sikuoni?
Mhm.
Nani Isa Juma alifura ile mbaya sana, maana kama nilimlazimisha mimi.
Ndio.
Sasa hapo ndio nyota yangu ilikuwa inaanza kutoka kwa makampani.
Mm. Inaanza kutoka. Mhm. Naam.
Akaambiwa kwamba bila hiyo nyimbo Sammy alisema utatoka studio.
Mhm.
Ikabidi tuimbe yeye Ateka.
Ndio. Naam.
Tukaja tukapiga Sigalame.
Mhm.
Mhm.
Hapo tulisema makosa kidogo. Mimi ndio nilipiga rhythm na walikuwa Watanzania wengi, mimi wakanikosesha kunihusisha kwenye practice.
Naam. Mhm.
Lakini moja kwa moja nilitakikana nikapiga gitaa studio na nilipiga rhythm.
Mhm. Kisa na maana moja kwa moja kwa ilikuwa wameshindwa wala ilikuwa?
Wameshindwa, kila wakipiga haingii mpaka wanagombana wenyewe kwa wenyewe.
Ndio. Naam.
Nakumbuka hiyo nyimbo ilikuwa imechukuliwa na mtangazaji mmoja wa KBC wakati huo, Sauti ya Kenya, Voice of sijui kitu kama hicho.
Naam. Naam. Ndio. Voice of Kenya, VOK.
VOK.
Ndio.
Anaitwa Joe Mwangi ndio alichukua hiyo nyimbo.
Mhm. Naam.
Akawaambia bila Sammy Mwambi hapa basi mtoke studio.
Bwana, kuna mengi ya kuzungumza hapo, acha tupate wimbo unaitwa Wakesho, alafu tutakuwa tunarudi kwa Sammy Mwambi Mkali.
Mm.
Kama ndio umefika sasa hivi ni Afro Bomba, uko nami hapa mzee wa kiti.
Bwana mwana mfalme Captain Louis, wakati nikihakikisha kwamba mambo yanazidi kuwa mazuri zaidi, na mimi pia navutia upande wa vijana tujue ni yapi mazuri yanaendelea. Sikia hiyo.
Ulolugongo lwa Josa lofunga dereva kuichukungila njia
Eh bwana eh.
Charo cha Saulo.
Mambo vipi mtazamaji? Hii ni Afro Bomba kamati teule, na kama vipi ndani ya kamati teule kuna visa, vijimambo, mitikasi, vimbwanga vinavyotokea mitaani, na mpango mzima wa Afro Bomba ni kutatua masuala yanayokabili jamii kwa njia moja ama nyingine, na ndio maana msikilizaji hapa haitwi msikilizaji, anaitwa mwanakamati kwa sababu anahusishwa kikamilifu 100% aweze kuchangia katika swala zima la kutatua masuala yanayokabili jamii, iwapo ni masuala ya kawaida tu, pengine watu wamekorofishana manyumbani, familia zimetengana na mambo kama yale, pengine mtu amejipata katika hali ambayo hawezi jitoa. Kamati teule inashughulikia hilo. Hivi unavyoona sasa hivi hawa ni wawakilishi tu wa kamati, mzee wa kiti pale na mwana mfaa Captain Louis hapa, lakini kamati teule yenyewe wako wanategea, na likitoka jambo mara papo wanachukua hatua. Leo ndani ya studio tuko na mkongwe wa muziki anaitwa Sammy Mwambi, na Sammy Mwambi ni mojawapo ya mabingwa ambao wamefanya na bendi nyingi ikiwepo Super Wanyika, ikiwepo Les Wanyika, na hivi leo anatueleza tu bayana jinsi mambo yalivyokuwa wakati ule. Ni wakati wa zamani, labda umri wangu uniruhusu kueleza mambo yale. Kwa hivyo tukiwa na mkongwe ambaye alikuwa katika Mpango huo basi anaweza kutueleza kwa kindani kulikuwa na nini, ni lipi lilitokea, bandi hii ilitoka wapi ikaenda wapi, kitu gani kikafanya Les Wanyika itwe Les Wanyika badala ya Simba Wanyika na mambo kama yale. Usikae mbali, inaitwa Afro Bomba, Kamati Teule, kuanzia mida ya saa 10 hadi mida ya saa 1 papa hapa na 95.5 Baraka FM.